Gavana wa Busia Paul Otuoma ametumia siku nzima mbele ya maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, huku wachunguzi wakichunguza madai ya udanganyifu mkubwa katika zabuni unaohusisha mabilioni ya pesa za kaunti. Gavana huyo alirekodi taarifa katika afisi za EACC za ukanda wa magharibi kule Bungoma kufuatia madai kwamba fedha za umma zililipwa kwa kampuni zinazodaiwa kuhusishwa na maafisa wakuu wa kaunti pamoja na jamaa zao. Michelle Ngele Odhiambo ana maelezo ya kina.
Hospitali zinakabiliwa na uhaba wa dawa na wakandarasi wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo. Sasa mabilioni ya shilingi za umma yanahusishwa na uchunguzi wa ufisadi. Gavana wa Busia Paul Otuoma amefika EACC Bungoma kunakochunguzwa madai ya kupotea kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.4 kupitia kile wanachokitaja kama utoaji wa zabuni na malipo yasiyo halali kwa kampuni binafsi. EACC inadai kampuni 26 zinachunguzwa kwa kupokea fedha za kaunti katika mazingira yenye utata, huku baadhi ya kampuni hizo zikidaiwa kuhusishwa na maafisa wakuu wa kaunti, ikiwemo kampuni zinazodaiwa kuhusishwa na jamaa wa gavana. Uchunguzi huo pia unahusisha miradi yenye utata kama Busia Trailer Park, ambao wakaguzi wanasema huenda ulikodishwa bila kufuata taratibu za kisheria za ununuzi katika mwaka wa kifedha wa 2023 hadi 2024.
And they wanted us to clarify in terms of some issues that had arisen in Busia on issues of trailer parks, on issues to do with procurements, and we have been able to provide them with all that so that as an investigative body they'll be able to look into it and be conclusive. Some matters are not new, they are already in public domain. Some are already in the Senate through the Auditor General's reports. Some we have been taken to court. Some are litigations in court. So these are already matters before the public domain.
EACC inasema bado inachambua rekodi za kifedha na kauli za mashahidi kabla ya kuamua iwapo faili litapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kwa sasa, gavana bado yuko madarakani huku uchunguzi ukiendelea, jaribio lingine kwa mapambano ya muda mrefu ya Kenya dhidi ya ufisadi katika serikali za kaunti. Na huku wachunguzi wakichambua taarifa za benki na nyaraka za zabuni, hatma ya mabilioni ya shilingi pamoja na heshima ya ofisi ya juu zaidi ya Busia sasa imo mikononi mwa wachunguzi.
Mtazamaji, hiyo ni sauti ya Susan Waweru, ila taarifa hiyo kama ilivyokujuza ni kwamba imeandaliwa naye Michelle Ngele. Mtazamaji, katika ulimwengu wa sasa ni sharti mapambano angalau kutia tonge mdomoni. Josephat Mutua ni mchuuzi wa pipi na vifaa vinginevyo vidogo vidogo kando barabara pale mjini Machakos. Licha ya changamoto za ulemavu, yuko mbioni kuhakikisha angalau anachuma riziki.